Saseni guys, sasa unajua mtoto wetu alalangi mapema, so leo ni siku ya mzee, but naomba na chumvi. Mi nimeolewa, haina shida. Mzee akitoka kazini kama huyu, juu kuna baridi, anaogopa kwenda kwa bafu peke yake. So what I do, naenda na yeye, namsugua omsunduru, nambrush meno, hmm? Tukitoka hapo anatoka akiwa msafi, eh? And then tukikuja styro dedri dedri. Mtu kama huyu, kama watu wao anasikizanga watu wao, akizoea raha kama hizo, na mnaona msichana ni mali, akizoea raha kama hizo, akizoea raha kama hizo, hakuna mtu ataai kuja in between ndoa yako, ha? Hata nani mpe raha kwanza. Sahii amekula ameshiba, ndi sahii naenda nimuoshe, sahii naenda nimuoshe, hmm? And then tukuje, mtoto amelala, tukuje mpaka mpaka mpaka, eh? So guys, pendeni hawa watu, even them they deserve to be loved, they deserve to be happy. Kwanza kama mtu ana provide vizuri, unajua kuna wengine hawa they don't provide. Akienda anaacha kama amefunga fridge, anakupimia chakula kama kuku, hmm? But watu wazuri wapendwe, awe Mwafrika awe mzungu, wapendwe. Baby, let's go to the bathroom. Hadi naenda kumsugua makwapa, hmm? Na kama hajanyoa ni mnyoe sasa. So guys, twendeni tukaoge and then mambo mufti. Let's go. Hadi baby, let's go. Mm-hmm. We shinda hapo ukisema, "Oh, my husband is cheating, oh, sijui my husband hakuji nyumbani," ni kwa sababu hapati mambo. Baby, weka heater on, eh? Na mzee wangu hakulangi chakula ya fridge, anakulanga fresh meal every day. Every morning naamka anakula fresh breakfast and anakula a clean woman. Right, baby? Give me a kiss. Maybe.
The other day I came here and I asked you guys, ukipata mzungu utakaa na mzungu kwa sababu ya pesa ama mapenzi? Some of you, you said both, wengine mkasema mapenzi na wengine mkasema love. Money. Love, money and both. And majority of you mkasema you will stay with a man for love, not money. Let me tell you guys, especially if you are going to date an old mzungu, never date an old poor mzungu. First ujue old, nimeshawambia hapa mara nyingi sana, old men, they have a lot of challenges. Old men ni kama you are going to be his caregiver. Old men, they will disturb your mind until you go crazy, especially the toxic old men. So imagine you start dating ama you even get married to an old poor mzungu mama. You are going to mess your life forever. You are going to live in regrets. When you are there on a dating site, jaribu kutafuta mtu who can take care of you, and you will know this man is going to take care of you akianza kukutumia pesa during that duration of you dating. Sawa sawa, of you even chatting, even if the man has not come to visit you. But usiseme mimi bora mwanaume. Any old man that does not have money, acha akae na watoto wake, because you are going to be a caregiver who does not even get paid, even food, it will be a problem. Utakaje na mtu mwenye haezi hata nunua chakula because you love him? There's no love without money, guys. Saa zingine you will feel like utasikia hadi kumnyonga because he's very toxic, he's very old with so many challenges, and then hana pesa. Kai, do you get my point? Never go for old without money. Amezeeka akifanya nini? Old and poor? No, mama. Are you going to eat his skin? Because wewe unataka mzungu. Hmm? Watoto wako Kenya mtakuwa mnakata ngozi hapo mnawatumia.
Ati unataka tu jina mzungu, and that mzungu cannot even afford a piece of bread. Yeye kwanza, just know this. Once you get an old poor mzungu, pia the mindset is poor. Yeye anafikirianga hapa tu. And that's why you see many, they don't like traveling. Yani anaona anaenda kufanya nini? Some they don't. There are so many mzungus without money. Not all are rich. Sasa anashindwa anaenda wapi kufanya nini? Eh? You understand that? Hata hapa mentality ni poa. Yeye anafikiria vile atakula kitunguu na turungi alale. But wewe unataka kuslay, you want to smell good, you want to dress well, you want to visit your home country now and then, you want to send money to your country, you want to invest. And remember, some of these old men, they don't want you to go and work. Why? Because you will get your type, you will get your age mate hapo nje kwanza in their countries. That's why you should not, or you should never even think about dating or even marrying old and poor mzungu. Manake you will get yourself into a mess, a hot mess. Sawa sawa. And how to know a mzungu has money, watch my next video.
Maria Mturuki wangu ati haezi ni support financially until amalize loan yake July, yet alikuja Kenya nikamhost a whole month November. Kujeni hapa wasichana, kujeni hapa. Najua most of you mtapata wazungu. Na ukipata mzungu unaishi peke yako. Mama, usiwahi kubali mzungu akuje, a foreigner, not even a foreigner. Hata ukipata Mkenya akwambie nakuja kwako nikae ni tujuane, anakuja kwako kufanya nini? These people have money, especially a foreigner. Let him book a hotel, akutumie pesa, uende ulipe mkuje kwa hoteli. Another thing, it's not even like usirisk mama. These people hawajui. Hujui huyu mtu in person. Hujui kama anamkanga usiku anakimbia. Hujui kama anakuanga na kifafa. Hujui shida zake. Pale kwa hoteli kuna cameras. In case of anything, na pengine aliambiwa atakuja kukufia Kenya. In case of anything, at least you'll be safe. Lakini anaweza kuja kwako na ndio hivyo akaenda. Utafanya nini? No matter how desperate you are as a woman, never let any man come and stay in your house. First meeting, second meeting, third meeting. As long as that man is not paying a rent of that house, whether he's a foreigner or a local, mwanaume hafai kuja kwako kukuonea kwako, mufanyanie. Women, what's wrong? Mbona? Why? Don't be this desperate. Okay, mommy. Yeah, mama. Don't be this desperate. It's gonna cost you. Imagine sasa huyu amekuja, amekufuruza, ameishi kwako. Yeye kitu aligharamika ni visa na ticket, na pengine hakukuachia hata pesa, hakukuachia hata shopping. Yeah? Sahi anakwambia he can only support you akimaliza loan. Eh? Then atakuja na sweet talk ingine cause he knows when he comes in Kenya he has accommodation and maybe even a free chef. Sasa wewe hata ushaolewa na umeolewa kwa nyumba yako.